Yaani wewe leo unaniambia haya Muha, hali ngumu, hali ya kuwa wewe ndio ulikuwa unaniambia. Mimi Muha ukifika sitakupa bukubuku, nakupa 5,000 5,000. Leo hii unaniambia hali ngumu. Hata mimi nina hali ngumu. Yaani mimi leo ndo nina hali ngumu kusaidia yako wewe. Leo nimekwambia sichomwangu wangu hapa, nataka 30,000 yangu. Wewe ungekuwa mstaarabu, ungenipigia simu. Muha, mimi leo sipo nyumbani, Muha, leo sina hela. Kila nikija hapa uwanjani kwenu siwakuti. Kila nikija uwanjani kwenu siwakuti. Leo nataka hela yangu.
Sasa Muha, mimi nina hali ngumu jamani, mimi nakupigia simu wapi? Hiyo simu yangu hakubipu tu haibipu ninavyokwambia hapa. Haya wewe.
Na sio wewe tu, hata wewe Sara nataka hela yangu.
Kumekucha.
Nataka 15,000. Yaani leo hapa mimi siondoki. Wewe unajifanya, yaani mimi naongea na wewe, wewe unajifanya unajibisha binisha simu, nataka hela yangu.
Kwani wewe 30 ulichukua? Muha, Muha unaniumiza.
Leo yaani sio kukuumiza tu, hadi kukugaragaza nitakugaragaza.
Lakini Muha mbona unanidhalilisha Muha? Muha ni wewe wangu.
Nikuzalilisha nini? Wewe ungetaka kunipa ungenipa hela yangu.
Muha, Muha basi naomba nisikie hela yake.
Ndio umpe
Muha bwana.
Wewe bro. Vipi babu?
Blaza, naomba uniache.
Hem, subiri kwanza, mbona makelele, shida nini?
Blaza, hawa wanawake na hapa vitu vyangu. Umeona? Alafu mimi ni vitu vyangu na hapa kwa sababu niliwaamini. Lakini wanawake vitu ambavyo wananifanyia blaza, mimi mwenyewe nashindwa kuvumilia. Hawa nimewakopesha. Kila nikija kuchukua hela siwakuti. Nikipiga simu zangu hawapokei. Hivi blaza, ungekuwa wewe ungejisikiaje?
Ah. Au mambo madogo, wewe mtoto wa kiume. Sasa huyu mtoto wa kike unapomvuta vuta hivyo akipiga kelele za mwizi utatoka hapa mzee.
Blaza, mimi kazi ninayofanya sifanyi kazi ya magendo. Hata hiyo serikali yenyewe inajua mimi nafanya kazi gani. Na hata kama akinipigia kelele za wizi, haki ipo. Huyu nimemkopesha sio jana sio juzi. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia na miezi 6 hajanipa hata 2000 ya kianzio.
Sana nichukulia poa kwa mimi kwa mimi mwanamke, yani wewe mimi bado kidogo.
Nilimwamini. Hivi ungekuwa wewe blaza ungesikiaje?
Subiri basi, subiri.
Nitaka nikuoneshe wewe.
Okay, unamdai shilingi ngapi?
Na ndai 30,000. Na hapa siondoki mpaka 30,000 niitoe.
Okay, nisubiri mara moja.
Wadada wengine wanaonekana wazuri, wastaarabu njiani, kumbe mitapeli tu.
Si mambo subiri kaka.
Nyie nao mbona mnakuja taratibu hata kama mnadai. Ndio unakuja kama hivyo.
Shika pesa yako. Mrudishie vitu vyake. Na nyie mwe mnaangalia watu wa kuwakopa.
Na mimi sikopi tena.
Sara, naomba 15,000 yangu. Yaani hapa sijamaliza. Nilianza na mmoja mmoja, naomba 15,000 yangu niondoke.
Jamani Muha, mbona unanizalilisha?
Sitaki kuongea na wewe. Nataka nyanyua mguu wako kama ipo hapo wewe naomba. Kama ipo ndani kachukue, naomba.
Twende basi tukaongee.
Yaani leo sitaki kusumbuliwa. Leo nimekuja kuchukua madeni yangu yote. Nimalizane na nyinyi na sitawakopesha tena.
Sawa, twende basi tukaongee tuyamalize Muha.
Nisikilize. Naenda kukusikiliza. Lakini ukimaliza kukusikiliza, nataka hela yangu iwepo hapa. Sitaki ngenga ngenga, tuondoke.
Shikangu achana nayo. Mimi zangu kile kisasi vile mkaka kwanza nani?
Nyinyi tena ni kumekucha.
Hai shoga yangu ulijui.
Yaani mpangaji ndio kapanga hapa tayari.
Riziki zenyewe ndio hizo mwenzangu, hebu tuambieni.
Sio riziki zenyewe ndio hizo.
Yule nani?
Nyota yangu mimi inang'aa, mimi nyota yangu haijapinda kama nyota yenu.
Hai shoga yangu kuonea huruma toka nyota gani?
Mara fleti mara ya huruma, wewe unafikiria mchezo?
Unadaiwa kibao.
Mtoto sio limesimama.
Mimi swala linihusu.
Mtoto shepu nalo.
Nimekuuliza yule nani?
Kanionea huruma.
Sijakuuliza kama chako unalo au huna. Upo shoga yangu.
Sikiliza. Wewe si unadai.
Nimekuuliza yule nani? Jibu moja tu, yule nani hapa?
Yule mpangaji kanisaidia.
Mpangaji mpya au?
Kakusaidia.
Basi mimi nataka namba zake hauna?
We nawe tena namba ya nini sasa?
Zaidati shoga yangu punguza.
Kama nataka nimuulize nani leo anafanya kazi gani na mimi niunganishe kazini.
Hebu subiri.
Ah, nyie vipi?
Bahati ya mwiza shoga yangu hata usizalie mlango wazi.
Nimeuliza kama namba zake, udugu wangu.
Nyie nao mmezidi. Mbaba ndo kapanga juzi tu mshaanza kumrukia hewani.
Na ninakwambia yani vipi? Yaani yule sikajiingiza hapa. Nitamchuna mpaka ombe po.
Haja kuingiza shoga, haja kakusaidia tu shoga yangu. Mimi nataka namba zake shoga yangu, nisaidie udugu wangu.
Kwani nyie mna pepo au mbona siwaelewi?
Na wewe kaa kimya damu mpozo. Nyo, hebu tuachieni.
Ndo kapanga tu mshamtaka.
Wewe unajifanya mlokole.
Nendeni na tamaa zenu huko.
Shoga yangu, nigie namba zake. Subiri.
Sasa wewe Muha, kwa nini unakuja kunidai pale? Akati mimi na yeye tushakubaliana kumalizana.
Sala, nimekuja kukudai pale kwa sababu sikuelewi kabisa. Tulivyoelewana sivyo ilivyokuwa. Tumeelewana mimi na wewe, nikikugea mali zangu unakuja magetoni tunamalizana. Lakini wewe umesema unakuja magetoni, magetoni haufiki. Mimi natafuta hela kwa shida, natafuta hela kwa tabu. Hizo vitu ambavyo mimi nilitegemea nikampelekea mtu mwingine anilipe hela, nakupa wewe, haunipi chochote. Hivi ingekuwa wewe ungejisikiaje?
Sasa sikiliza, imebaki tu siku moja. Mimi nitakuja pale tunapokutanaga.
Wewe usijali, hii siku mbili hizi kuna bwanangu mmoja hivi alinifungia ndani. Ila usijali, utamalizana.
Nisikilize kwa makini, mimi sijali kwamba ulifungiwa na mume wako wala mpenzi wako wala basha wako. Ninachokihitaji mimi, nakupa nafasi hiyo ya kesho ambayo imebakia. Usiponipa hela yangu, chagua mambo haya mawili. Unipe mzigo au unipe hela yangu. Licha ya hapo utaniona mimi mbaya. Uzalendo ushanishinda. Lazima tutakomeshana kwa sababu ndo mnavyotaka.
Mpenzi wangu, mbona siku hizi umebadilika kiasi hicho? Uko bize tu na mambo yako. Simu zangu haupokei, meseji zangu haujibu. Huna muda na mimi. Kwa nini lakini unanifanyia hivyo? Kwa nini hujali hisia zangu? Kwa nini unafanya moyo wangu mimi kuwa na maumivu kila wakati? Kwa nini unanitendea kiasi hichi? Jaribu basi hata kunielewa.
Jacqueline, nakupenda pia. Najua vile unavyojisikia, lakini kwa muda huu kuna vitu wanapitia. Sio kama sikupendi, sio kama sikufikirii, nakufikiria sana tu. Hivyo nisamehe. Mimi moyo wangu unasema kwa wewe ndo wangu mimi. Umenielewa?
Ina maana ya mambo yako mpaka lini? Ina maana utakuwa busy hivyo? Tunatakiwa tupate wakati wa kukaa basi kujadili kuhusu mapenzi yetu. Unajua jinsi gani
Muda ukifika kila kitu utaelewa.
Fighter.
Kitendawili, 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 kitendawili.
Faita ndugu yangu, leo nahitaji tuzungumze swala la msingi sana. Unajua shemeji alifika hapa ofisini na kunielezea matatizo yake, kuwa sasa hivi wewe umebadilika sana, umefikia hatua mpaka simu mpigii kwa wakati, humjali kwa chochote, yani unamuonaona tu kama sio mtu. Hivi una shida gani ndugu yangu?
Frenki, sio kila abiria ambaye anapanda daladala kuwa anashuka katika kituo sahihi. Kuna wengine wao wanapanda daladala lakini wanashuka njiani, hawafiki hata wanakokwenda. Hivyo Jacqueline kwangu ni kama daladala tu ambaye imenipitia, nimepanda afu nimeshuka njiani. Usichokijua, Jacqueline simpendi hata kidogo. Kwanza hana hadhi ya kuwa na mimi. Wewe unajua mambo yangu. Yeah. Asikiliza nikwambie Frank, mimi sasa hivi nimepata mtoto mzuri. Mtoto anaita, mtoto jicho jicho. Akitabasamu utasema asiache. Yaani siku nitakuonyesha. Siku nitakuonyesha. Wewe utasema hivi huyu kashushwa ama nini? Utajiuliza maswali mengi, huyu ni malaika ama nini? Haya ni maswali yako.
Lakini Fighter, natakiwa ukumbuke, kumbuka yale mazuri yote aliyokufanyia yule mwanamke. Amekukuta ukiwa na hali ngumu sana. Right, kama huyo mrembo unayemzungumzia sasa hivi angekukuta na ile hali uliyokuwa nayo mwanzoni, sidhani kama angekupenda. Na isitoshe, ulishawahi kuniambia kwamba yule mwanamke ni wa ndoto zako. Sasa imekuwa kuwaje mpaka sasa hivi unamfanyia yote unayomfanyia?
Kweli wewe mtoto mdogo. Yaani kama kachanga vile. Sikiliza Frank. Mtoto aliyokuwa mgongoni hawezi kuona umbali wa safari. Hivyo wewe ni kama mtoto mdogo tu. Hapo hujui kokote unakwenda. Uelewe chochote kinachoendelea mbele yako. Umenielewa?
Fighter, wahenga wanasema usitukane mamba kabla hujavuka mto. Lakini babu yangu alikuwa akiniambia kila siku, hata kama ushavuka mto usitukane mamba kwa sababu kuna kurudi kesho. Mamba atakuwa amekukumbuka, hivyo atakuvunja miguu. Nakwambiaje, utakuja kumkumbuka sana yule mwanamke.
Mimi ni kama samaki, nikishaondoka wasirudi tena mimi. Hamna chochote unachokiongea afu nikakielewa.
Upendo rafiki yangu, mwenzio mimi siko sawa.
Kwa nini hauko sawa? Una shida gani?
Unajua ni jinsi gani ninavyompenda Fighter, lakini simuelewi.
Kwa nini unasema umuelewi? Kuna shida?
Rafiki yangu, ninayoyapitia kwenye moyo wangu ni mengi. Fighter ananipa maumivu, yaani kiasi kwamba siwezi kuvumilia. Fighter amenifanya niwe mtu wa kulia kila wakati.
Pole sana rafiki yangu, najua ndio unaumia, na mimi pia naumia sana. Kumbuka wewe na mimi ni zaidi ya ndugu. Shida yako ni yangu, ya kwangu ni yako. Kwa hiyo mimi nakuomba tu rafiki yangu, kuvumilia, na imani ipo siku tu atakuelewa na mtaelewana. Hamna mahusiano uliokosa changamoto, kila mahusiano yana changamoto. Kwa na imani hiki kipindi kigumu kwako kitapita tu. Kwa mimi nakuomba tu kipenzi changu uvumilie. Najua kwamba wewe unaumia sana mpaka umenifikishia mimi pia, na mimi naumia kipenzi. Nakuomba usilie. Sawa mama?
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa.
Pole kipenzi, ila mimi nitazungumza naye, nitamwelekeza kila kitu, na pia jibu atakalonipatia nitakuletea, ila usiwe hivyo, maana mimi pia najisikia vibaya. Sawa,
Sawa, nimekuelewa.
nakuomba basi usilie.
Ah, dada. Vipi dada?
Salama tu. Umeshindaje?
Ah, namshukuru Mungu, sijui wewe uko kazini kutoka.
Mimi Mungu ni mwema. Sijui umeshindaje hapa.
Ah, namshukuru Mungu pia. Nimeshinda salama.
Nzuri, ndo narudi hivyo Alex. Okay.
Ya, kiukweli dadangu, moyo wangu hauna amani kabisa. Yaani nimeshinda hapa nyumbani lakini siko sawa. Ah, naomba unisamehe sana dada yangu. Najua nimekukosea, lakini ni vile tu sikuwa sawa. Kuna kitu nilikuwa natamani kufanya, sikujua kama ninaweza kukukwaza. Hivyo naomba unisamehe sana dada yangu. Natamani ile furaha ambayo ilikuwa ndani ya nyumba irejee tena. Yeah.
Msamaha wako ni unamaanisha ama kuna kitu unataka kukitengeneza?
No, no, no dada. Yaani namaanisha kuwa naomba thamani, unisamehe kabisa. Kwa sababu ulivyotoka asubuhi hata hii jioni ulivyorudi bado nakuona hauko sawa. Na hii najua yote sababu ni mimi.
Ni kweli siko sawa na nashukuru kama umelitambua hilo.
Nilikuwa naomba unisamehe sana dada yangu, ili tutengeneze ile furaha ambayo ilikuwa mwanzo.
Ina maana umekubaliana na mimi Alex.
Ndio.
Umekubaliana na mimi. Hizo ni taarifa njema. Hiyo ni sawa. Yaani kubaliana na mimi ndio tutaenda sawa. Wewe simama tu kwenye reli yangu, tutaenda sawa Alex. Na mimi binafsi yani hapa nimekusamehe kabisa, moyo wangu mweupe. Yaani hapa sasa hivi moyo wangu wenyewe msamehe Alex jamani, msamehe Alex. Hivyo. Kwa hiyo yaani unajua ila yote ya yote jamani. Nashukuru sana. Hizi ni taarifa njema sana. Nikwambie kitu. Subiri kwanza, kuna kitu nakiandaa afu nakuja. Leo utafurahi. Sawa?
Asante.
Subiri hapa.